The same Peter that Jesus says, I'm giving you the keys of the kingdom.
Yaani Petro yule yule ambaye Yesu alimwambia ya kwamba nakupatia funguo za ufalme.
So because it was the days of unleavened bread,
Kwa sababu hiyo, kwa sababu ilikuwa ni siku za mkate usiochachwa,
they were preparing for the Passover.
walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya Passover.
So they had to put Peter in prison.
Kwa hiyo walikuwa wanataka kumkamata Petro ili wamweke jela, gerezani.
The Bible says, and when they had apprehended him,
Na Biblia inasema wakati walipokuwa wanamkamata,
it's talking about Peter,
tunazungumzia habari ya Petro,
he put him in prison and delivered him to be guarded by 4 quintillion of soldiers
wakamweka gerezani, wakamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne,
to keep him in, so that after Passover, he also can be brought before the people.
wakimlinda akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Verses 5, the Bible says, Peter was therefore kept in prison.
Mstari wa 5 anasema basi Petro akalindwa gerezani,
But prayer,
nalo kanisa likaomba.
are you following me?
Tunafuatana.
You see, each time you are studying the Word of God, you are reading the Word of God,
Wakati wote unapokuwa unasoma neno la Mungu,
you must take keen interest to see what is happening.
lazima uwe makini kujipeleka mwenyewe kujua undani wa kile kilichopo pale unaposoma.
In verse 5, I want you to follow me.
Katika mstari wa 5 nataka unifuate pale.
The Bible says Peter was kept in prison,
Biblia inasema basi Petro akalindwa gerezani, lakini
but, so each time you are reading in your scripture, then you read the first part of the sentence. When you find a place where there is a but,
na unaposoma Biblia katikati ya sentensi, baada ya kipande kimoja cha sentensi moja hiyo, alafu unakutana ndani yake au katikati yake kuna neno lakini,
it means something is about to change.
inamaanisha ya kwamba kuna kitu kinataka kubadilika pale.
Before the but and after, you find that there are two different things that will begin to happen.
Kabla ya neno lakini na baada, kuna kitu fulani ambacho kinataka kubadilika.
Are you following me there?
Tunafuatana eh?
So in verse 5 we are told, when Peter was kept in prison, the Bible says, but, everyone say, but.
Kila mmoja aseme lakini.
Again say, lakini. But prayer,
Lakini maombi,
are you there now?
tuko hapa sasa.
Follow me as we see what is happening to Peter.
Unifuate ili kwamba tuweze kuangalia pamoja kile kilichotokea kwa Petro.
Sometimes for you to understand the word of God clearly, you must be able to visualize.
Kwa wewe ili uweze kuelewa neno la Mungu kwa ufasaha, lazima uweze kupelekwa kwenye kugundua kitu fulani,
It is full of pictures.
ili uweze kuona ile picha halisi.
Begin to see yourself like you are in that time
Uanze kujiona mwenyewe kama na kwamba ulikuwepo katika wakati huo,
and see what is happening as you are reading.
na ili uweze kuona kile kinachotokea wakati unapoendelea kusoma.
So I want us to see the picture here.
Kwa hiyo nataka sasa tuanze kuona ile picha.
Here is Peter, one of the disciples.
Hapa kuna sasa tunazungumzia habari ya Petro, mmoja ya wanafunzi wa Yesu.
And the Bible says he is arrested and is put in prison.
Na Biblia inasema alikamatwa akawekwa gerezani.
But let us see what happens next.
Sasa ngoja tuangalie nini kilitokea baadaye.
The Bible says, but prayer,
Biblia inasema lakini kwa maombi, sema maombi,
everyone say prayer. Again say prayer.
sema maombi.
Sema maombi. But prayer was made without ceasing
Na maombi yalifanyika bila kukata tamaa.
of the church unto God for him.
Yalifanywa na kanisa mbele za Mungu kwa ajili yake yeye.
When Peter was arrested and is kept in prison,
Wakati Petro alipokamatwa akawekwa gerezani,
the Bible says prayer was made on his behalf.
Biblia inasema maombi yalifanyika kwa ajili yake au kwa niaba yake.
The question is, who was praying for Peter?
Swali ni kwamba nani alikuwa anamuombea Petro?
The answer is the church gathered and started praying for Peter unto God.
Jibu ni kwamba ni kanisa ndilo lililoomba kwa ajili ya Petro mbele za Mungu.
In other words, the believers, they called Peter has been arrested. Hey, ni mbaya sana. Hey.
Hey, Peter is gone. Have you heard? Peter is now in prison. Hey, Kumbe is in prison. Hey, what shall we do now? Hey.
Kwa hiyo kwa sababu Petro amekamatwa, watu walikuwa sema hapana bwana Petro amekamatwa, hii ni mbaya, hii sio nzuri kabisa. Sasa hii jamaa amemkamata, amemweka gerezani.
But listen to the attitude of the church.
Lakini angalia ile tabia ya kanisa.
Those that are chosen vessels.
Wale ambao ni vyombo viteule,
Those that God has sanctified.
wale ambao Mungu amewatakasa,
Those that God has given the keys of the kingdom.
wale ambao Mungu amewapa funguo za ufalme,
They say, yes, Peter has been arrested.
wanasema ndio Petro amekamatwa,
But we are not going to cry about it.
lakini hatuendi kulia kwa sababu ya jambo hili.
We know what we must do.
Tunajua cha kufanya,
Let us gather together
hata tukusanyike pamoja na tumuombee Petro.
and pray for Peter. The Bible says they prayed unto God on behalf of Peter.
Biblia inasema walikusanyika na wakaomba kwa niaba ya Petro.
Remember, God answers prayer.
Kumbuka Mungu anajibu maombi.
And we are told when we pray, we must have faith in God.
Na tumeambiwa tunapoomba lazima tuwe na imani kwa Mungu.
We must believe that what we are asking God for in prayer, He shall give it to us.
Lazima tuamini kile tunachomwomba Mungu katika maombi kwamba anatupatia sisi.
So verse 6 says, let's continue in verse 6.
Kwa hiyo mstari wa 6 anasema, wacha tuendelee katika mstari wa 6.
And when Herod would have brought him forth the same night,
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule,
Peter was sleeping between two soldiers, bound with two chains, and the keepers before the door of the prison.
Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
Are we seeing what is happening there?
Unaweza kuona kile kilichokuwa kimetokea pale.
Are we able to see what is happening to Peter?
Tunaweza kuona kile kilichotokea kwa Petro.
In chapter 6, now in verse 6, we are told Peter is kept in prison.
Katika mstari wa 6 tunaona ya kwamba Petro aliwekwa gerezani.
He's not just kept in prison, he is bound with two chains.
Alipokuwa amewekwa pale gerezani, sio tu kwamba alikuwa amewekwa gerezani, lakini alikuwa amefungwa na minyororo miwili.
And there are soldiers guarding the door.
Na kulikuwa na askari wanalinda mlango.
What Peter is not aware is this.
Ni nini Petro ambacho alikuwa hayuko makini nacho?
While he's there in prison,
Alipokuwa pale gerezani,
he is not aware that the church outside there have gathered and they are praying for him.
alikuwa bado hajagundua kama nje kule kanisa liko linaomba kwa ajili yake.
And I'm sure Peter would be wondering what is happening to me now.
Na nina uhakika kwamba Petro alikuwa anashangaa, nini sasa kinatokea kwangu mimi?
But they called out of God. The church has gathered and they are praying to God.
Wale walioitwa kwa ajili ya Bwana, kanisa waliomba kwa ajili, waliomba mbele za Mungu.
They are telling God, God, see what has happened to your servant. Peter is arrested. Now what shall happen, oh God? And they are busy praying. The Bible says they were praying without stopping.
Waliomba kwa Mungu, walimwambia, oh Mungu, angalia kile kilichotokea kwa mtumishi wako kwamba amekamatwa. Wanamwambia Mungu, wanalia kwa maombi mbele za Mungu ili kwamba kuhakikisha kitu tofauti kinatokea.
Paul says in 1 Thessalonians chapter 5, verse 17, he says, pray without ceasing.
Katika Paulo anasema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, anasema ombeni bila kukoma.
Pray without ceasing.
Ombeni bila kukoma.
When the answer has not yet come, don't stop.
Wakati mnapoomba majibu yamechelewa kuja, usiache kuomba.
Continue in prayer.
Endelea katika maombi.
Continue in prayer.
Endelea katika maombi.
When the answer has not yet come,
Wakati maombi majibu bado hayajaja, usikate tamaa mama yangu.
don't give up, mama. Don't give up, papa.
Usikate tamaa baba yangu.
Don't give up, my brother, my sister.
Usikate tamaa ndugu yangu, dada na kaka yangu.
Keep on praying.
Endelea kuomba.
Continue to pray.
Endelea kuomba.
Continue to pray.
Endelea kuomba.
There is a God who hears and answers prayer.
Yupo Mungu ambaye anasikia na ambaye anajibu maombi.
Let's go to verse 7.
Twende katika mstari wa 7.
Verse 7.
Mstari wa 7.
Things are changing now.
Mambo yanabadilika sasa.
Follow me, because there is a God who answers prayer.
Tufuatane kwa sababu yupo Mungu anayejibu maombi.
So from verse 7, we begin to see God answering their prayer.
Sasa katika kuanzia mstari wa 7 pale tunaanza kuona Mungu ajibuye maombi.
Hallelujah! Sometimes it might seem to be so difficult.
Inawezekana wakati mwingine mambo yanaonekana kuwa ni magumu sana.
Sometimes you feel like you want to give up.
Wakati mwingine unahisi kama vile unakaribia kukata tamaa.
But I came to encourage you today.
Lakini nimekuja kukutia moyo leo.
That is the time to open your mouth
Huu ni wakati wa kufungua kinywa chako na kuanza kumwambia Mungu
and begin to tell God, even if I have this pain,
kwamba
even if I have this pain,
hata kama nina maumivu haya, ninajua wewe ni mponyaji wangu.
I know you are my healer. Even if I'm feeling like this, I know you are able to deliver me.
Hata kama najisikia namna hii, ninajua wewe unaweza kunikomboa mimi.
Hallelujah. Gospel Assembly Church,
GAC,
one of your calling is to prayer.
moja kati ya wito wenu ni kuomba.
You are called to prayer in this fellowship.
Mmeitwa kuomba katika ushirika huu.
If you are prayerful at home,
Wewe kama ni muombaji kule nyumbani,
when you gather with your brothers and sisters here, you will not fail to pray.
unapokuwa muombaji kule nyumbani, unapokusanyika hapa na ndugu zako wengine, hautakuwa mvivu kuomba.
Because prayer does not begin when we gather like this.
Kwa sababu maombi hayaanzii wakati tunapokuwa tunaanza kukusanyika hapa.
Prayer begins in your closet at home.
Maombi yanaanzia kule nyumbani.
When we gather like this, we encourage one another.
Wakati tunapokuwa tumekusanyika hapa, tunatiana moyo kila mmoja kwa mwenzake.
When we say, let us pray together,
Tunaposema acha tuombe pamoja,
this one will say, Ababa, he is busy praying. This one will go. This one is busy praying. Because at home they are prayerful.
mwingine ataanza kusema baba, mwingine atasema kila mmoja anaomba kivyake, kwa sababu maombi yanaanzia nyumbani.
Take your neighbor and say, begin from your house.
Mgeukie jirani yako mwambie anzia nyumbani kwako.
Begin your prayer life in that house.
Anzia maisha yako ya maombi nyumbani kwako.
My brother, in that bedroom, create a place where you are going to call that place your closet.
Pale katika chumba chako unachoishi, tengeneza sehemu, tenga eneo ambalo utapaita ni mahali pako pa ukaribu sana.
Where you can go alone and you kneel down and begin to talk to your father.
Mahali ambapo utakwenda mahali pako pa ukimya, unapiga magoti na unaongea na baba yako.
If you have a small carpet, you put a small carpet there where you can lay down and begin to talk to your father.
Kama una zulia, unaweza kuweka zulia lako dogo pale, alafu unajiachilia kwa kulala pale mbele za Mungu.
When we come together,
Tunapokuja pamoja,
you will not struggle to pray.
hautapata taabu kuomba kama vile mnavyokuwa,
Because you have a place where you're exercising.
kwa sababu unapo mahali kule nyumbani ulipofanyia mazoezi.
Hallelujah! Let's continue verses 8.
Twende katika mstari wa 8,
Verses 8. Sorry, verses 7.
katika mstari wa 7, samahani.
And behold, the angel of the Lord came upon him,
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
and a light shone in the prison.
nuru ikamulika mle chumbani.
And he smote Peter on the side.
Akampiga Petro ubavuni,
Hallelujah. And said, rise up.
akamwamsha akisema, ondoka upesi, au amka,
Rise up quickly.
amka upesi.
I want you to follow this one clearly.
Nataka ufuate hii kwa ukaribu na kwa umakini sana.
Remember in verse 5,
Kumbuka katika mstari wa 5,
but prayer was made for Peter.
maombi yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya Petro.
Continually prayer was made for Peter.
Waliendelea maombi kuyafanya kwa ajili ya Petro.
By the church, as they had gathered, they were praying for him continuously.
Vile kanisa likusanyika wanaomba kwa ajili ya Petro kwa kuendelea.
And in verse 7, God is answering their prayer.
Na katika mstari wa 7,
God set him free from that bondage.
wewe Mungu mweke huru wao waliofungwa katika vifungo.
They kept on praying.
Wanaenda hawakuacha kuomba.
God hears their prayer.
Mungu akasikia maombi yao na akawajibu maombi yao.
And is answering their prayer. In verse 7, he sends his angel.
Katika mstari wa 7 akamtuma malaika
I have heard my church praying for Peter.
akasema, nimesikia ni amba kanisa linaomba kwa ajili ya Petro.
Go down now
Anamtuma malaika anamwambia, nenda sasa kwa sababu ninawajibu maombi yao.
because I'm answering their prayer. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hallelujah. You see, when a believer is praying, the Bible says God sends ministering angels.
Wakati waamini wanapoomba, Biblia inasema Bwana anawatuma malaika kutenda kazi.
Hallelujah. Are you with me? Do you remember what God taught us yesterday?
Unakumbuka kile Mungu alituambia jana?
He says, I've given you the keys of the kingdom.
Alisema, nimewapa funguo za ufalme.
What you loose on earth
Chochote utakachofungua duniani kinafunguliwa mbinguni.
is loosed in heaven. Then we are praying, Father, loose Peter in that prison.
Kwa hiyo wakaomba kwamba Baba, mfungue Petro kutoka gerezani.
We are loosing Peter in that prison.
Tunamfungua Petro kutoka gerezani.
And God sends his angel.
Na Mungu akatuma malaika wake.
In verse 7, his angel comes and smooths Peter on the side. He says, Peter,
Na katika mstari wa 7 malaika wakati alipokuwa anakuja akampiga Petro ubavuni, akamwambia Petro, anamwambia Petro, akastuka.
Peter. How with the chains?
Akiwa na minyororo yake anastuka.
Rise up.
Anamwambia inuka, amka.
Rise up. The Bible says the moment he rose up,
Biblia inasema wakati tu alipokubali kuinuka,
the chains fell from his hands.
ile minyororo ikamwagika.
Hallelujah. My God answers prayer.
Mungu wangu anajibu maombi.
He answers prayer.
Anajibu maombi.
The God of Gospel Assembly Church answers prayer.
Mungu wa Gospel Assembly Church anajibu maombi.
He answers prayer.
Anajibu maombi.
My brother, God answers prayer.
Ndugu yangu, Mungu anajibu maombi.
Don't give up on the flock.
Usikate tamaa kwa ajili ya hawa waumini.
Pray for them.
Waombee.
You and Mama pray for them.
Wewe na mama waombee.
Pray for them.
Waombee.
Hallelujah. The Bible says the chains fell from his hands and his feet.
Biblia inasema ile minyororo ikaanguka kutoka mikononi mwake na miguuni mwake.
Verses 8.
Mstari wa 8.
Go into your Bible in Kiswahili, verses 8.
Twende, nenda katika Biblia yako ya Kiswahili katika mstari wa 8.
Or the Kiingereza one, but go to verse 8.
Nenda katika mstari wa 8.
God continues to answer the prayer of the church.
Mungu anaendelea kujibu maombi ya kanisa.
And the angel said unto him,
Na malaika akamwambia,
Gird thyself
jifunge,
and bind on thy sandals.
ukavae viatu vyako.
And so he did.
Na akafanya hivyo.
And he said unto him, Cast thy garment about thee.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako
Hallelujah. And follow me.
ukanifuate.
Rise up.
Inuka.
And when he was rising up, the chains fell from his hands.
Alipoinuka minyororo ikaanguka.
And the angel says now, gird yourself.
Na malaika sasa anamwambia, jifunge,
Put on your sandals.
vaa viatu vyako,
Put on your garment.
vaa vazi lako
And follow me.
na unifuate.
Hallelujah.
Hapo patamu sasa.
And follow me.
Nifuate.
And the church is praying.
Na kanisa linaendelea kuomba, Baba, mkomboe Petro, mweke huru kutoka gerezani, kwa sababu anayo kazi ya kufanya.
Father, may you deliver Peter. Set him free from prison. Oh, because he has work to do. Oh, hear our prayer, oh God.
Sikia maombi yetu wewe Mungu, jibu maombi yetu, mfanye awe huru.
Answer our prayer. Set Peter free. And the angel says, follow me.
Na malaika anamwambia kule Petro, nifuate.
My God answers prayer.
Mungu wangu anajibu maombi.
Take your neighbor and say, my God answers prayer.
Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anajibu maombi.
Hey, take to them and say, my God answers prayer.
Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anajibu maombi.
Turn to your neighbor and say, God answers my prayer.
Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anajibu maombi yangu.
Because this is personal for you.
Kwa sababu hii ni maalumu, ni ya kibinafsi, ni ya kwako wewe kama wewe.
It is personal for you.
Ni ya kwako wewe kama wewe.
You don't know about others.
Wewe hujui kuhusu huyo mwingine.
But one thing you know after this
Lakini kitu kimoja unachojua baada ya hii
is that your God answers prayer.
ni kwamba Mungu wako anajibu maombi.
Have faith in God.
Uwe na imani kwa Mungu.
Let's continue in verse 9.
Tuendelee katika mstari wa 9.
Are you there?
Huko pale.
And he went out and followed him
Akatoka nje, akamfuata,
and wished but
wala hakujua
that it was true which was happening to him
ya kuwa ni kweli yaliyofanywa
by the angel. He thought he saw a vision.
na yule malaika. Alikuwa anafikiri anaona maono.
Peter was thinking, am I dreaming? Is this a vision?
Petro alikuwa anafikiri ya kwamba naota ndoto au kwamba hii ni maono.
He looks back and he sees the chains falling. The chains are there.
Anaangalia pale nyuma, anaona ile minyororo iko pale. Anajaribu kugonga kichwa chake angalau tu ajifikirie kwamba yuko hai au la.
Is this a vision?
Anashangaa, haya ni maono?
The angel says, follow me.
Malaika anamwambia nifuate.
Hallelujah. Verses 10.
Mstari wa 10.
When they were past the first gate
Na walipopita lindo la kwanza
and the second ward, they came unto the gate that leadeth unto the city,
na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini,
which opened to them by its own accord.
ukawafungukia wenyewe.
God answers prayer.
Mungu anajibu maombi.
Peter is thinking he's dreaming.
Petro alikuwa nadhani anaota.
This is a vision. I think I'm dreaming.
Anasema hii itakuwa ni maono, nafikiri naota hapa.
When they passed the first gate,
Walipopita kwenye mlango wa kwanza,
the Bible says they went and passed the second one.
Biblia inasema wakapita na lile la pili, lango la pili.
When they reached the one that leads to the city,
Walipofika kwenye mlango mwingine wa tatu sasa, ambao unawaongoza kuingia mjini,
the Bible says that gate opened by itself.
Biblia inasema ule mlango ulifunguka wenyewe kama hivyo.
And the church was praying for Peter.
Na kanisa bado linaendelea kuomba kwa ajili ya Petro.
Oh, Father, deliver our leader Peter.
Baba, mkomboe kiongozi wetu.
You know he's in prison.
Unajua yuko gerezani,
We don't know what is happening to him.
hatujui nini kinamtokea kule.
God is answering their prayer.
Mungu anajibu maombi yao.
Hallelujah. Let's go to verses 11.
Twende katika mstari wa 11.
Are you there in verses 11?
Huko pale katika mstari wa 11.
Before 11, let's finish 10.
Twende kwanza tumalizie ule wa 10.
The gate opened by its own accord.
Ule mlango wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe.
And they went out and passed through one street.
Wakatoka nje wakapita katika njia moja.
And forthwith the angel departed from him.
Mara malaika akamwacha.
So after they had moved in the streets a while, the Bible says the angel of the Lord left Peter.
Kwa hiyo baada ya kutembea kitambo kidogo katika mtaa, ghafla yule malaika akamwacha Petro.
When the angel had left Peter, verses 11,
Wakati malaika alipomwacha Petro, mstari wa 11,
and when Peter was come to himself,
hata Petro alipopata fahamu
he says, now I know for sure.
akasema sasa nimejua yakini,
Hey! Hallelujah. Now I know for sure.
sasa nimejua yakini
This is not a matter of doubting now.
ya kuwa sisi hili sio jambo la kutilia shaka tena.
This is not a matter of thinking like, is this a vision?
Sio jambo ambalo sasa naweza kuanza kama nilikuwa naona maono tu.
Peter is speaking to himself. He says, aha.
Sasa Petro anapata fahamu, anasema aha,
Now I know this is not a dream.
sasa ninajua kwamba hii kumbe sio ndoto.
Hallelujah.
Amen.
That this is true,
Na kwamba hii ni kweli,
that the Lord had sent his angel
kwamba Bwana amempeleka malaika
and has delivered me
na kunitoa katika mikono,
of the hand of Herod
kutoka katika mikono ya Herode
and from all the expectation of the people of the Jews.
na kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Hallelujah. I don't know about you,
Sijui kuhusu wewe,
but it's like I see myself as Peter.
lakini najiona mimi mwenyewe kwenye nafasi ya Petro.
A few verses ago, I was in prison. A few verses ago, I was in prison
Katika mistari kadhaa kule juu nilikuwa gerezani na minyororo,
with the chains. And it's like my hope is gone.
na ni kama matumaini yangu yalikuwa yamepotea bila kujua,
Without knowing, the church has gathered.
na kanisa limekusanyika,
Oh God, deliver Pastor Ayubu.
wanaomba, oh Bwana mkomboe mchungaji Ayubu,
Hey, God, deliver Pastor Mwanza.
oh Mungu mkomboe mchungaji Mwanza.
And while they are praying,
Na wakati walipokuwa wanaomba,
God hears their prayer.
Mungu akasikia maombi yao
And in answering their prayer,
na akajibu maombi yao.
God sends an angel.
Mungu akatuma malaika.
Turn to your neighbor and say, with God.
Mwambie jirani yako, mwambie kwa Mungu,
Turn to your neighbor and say, with God, nothing is too difficult.
mwambie kwa Mungu hakuna kilicho kigumu.
Turn to your neighbor and say, with God.
Mwambie jirani yako kwa Mungu,
Maybe they are not listening. Tell them, with my God.
mwambie jirani yako hakuna lisilowezekana.
Possible. Nothing.
Hakuna.
Nothing. Hallelujah. Tuendelee sasa. Verses 12.
Let us continue katika mstari wa 12.
Are you following verses 12?
Tunafuatana katika mstari wa 12.
And when he had considered the thing,
Alipokuwa akifikiri haya,
the Bible says he came to the house of Mary,
akafika nyumbani kwa Mariamu
the mother of John,
mamaye Yohana,
whose surname was Mark,
ambaye jina la pili ni Marko.
where many gathered praying.
Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
So now we are told where the church had gathered praying for Peter.
Sasa tunaona, tunaambiwa kanisa lilikusanyikia wapi kuomba kwa ajili ya Petro.
Hallelujah. They were gathered in the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark.
Walikuwa wamekusanyika katika nyumba ya Mariamu ambaye ni mama wa Yohana, ambaye jina lake la pili aliitwa Marko.
In the time past, the church would gather in their house.
Katika siku zile za mwanzo la kanisa la kwanza, kanisa lilikuwa linakusanyika katika nyumba.
That is why we are encouraged today to have house fellowship, house meetings.
Hiyo ndio sababu tunaanza kuwafariji na kuwashauri kwamba lazima kuwa na ushirika wa nyumbani.
The church is in that house, Mama.
Na kanisa liko pale katika hiyo nyumba yako mama.
Brother Peter, the church is in your house.
Na ndugu yangu Peter, kanisa liko pale nyumbani kwako.
Sister Grace, the church is in your house.
Dada Grace, kanisa liko pale nyumbani.
Mama, the church is in your house.
Mama, kanisa liko nyumbani mwako.
But on a Sunday like this, on a Sunday like this,
Sorry. Lakini Jumapili tukusanyike.
the churches gather together for a celebration.
Kanisa linakusanyika pamoja kwa ajili ya kusherehekea.
Hallelujah. That is why we are told in Hebrews 10 verse 25,
Hiyo ndio sababu Biblia inatuambia katika Ibrania sura ya 10 mstari wa 25,
do not give up the habit of meeting together,
tusikose kukusanyika pamoja
as some are in the habit of doing.
kama ilivyo desturi ya wengine.
But instead we should gather and encourage each other as we see the day of the Lord approaching.
Lakini pia inasema tuzidi kufanya hivyo kadri tuonavyo ile siku ya Bwana kuwa inakaribia.
So when you are a child of God,
Kwa hiyo wewe kama mwana wa Mungu,
remember you were bought at a price.
kumbuka ya kwamba umenunuliwa kwa bei ya thamani.
The blood of Jesus purchased you, purchased me
Damu ya Yesu imenunua mimi, imekununua wewe
to be the church of God.
kuwa mwana wa Mungu, kuwa mali ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. And when we gather together,
Kwa hiyo tunapokusanyika pamoja,
We become a family.
Tunakuwa familia.
A family that is praying together.
Familia ambayo inashirikiana pamoja.
But they begin their prayers at home.
Lakini walianzia maombi yao nyumbani.
So the Bible says, many had gathered in the house of Mary.
Biblia inasema wengi walikusanyika katika nyumba ya Mariamu.
What were they doing?
Walikuwa wanafanya nini?
They were praying for Peter.
Walikuwa wanamuombea Petro.
Father, deliver Peter.
Wanamwambia, Baba, mkomboe Petro.
Remember in verse 5,
Kumbuka katika mstari wa 5
they prayed for him without ceasing.
waliomba kwa ajili ya Petro bila kukoma.
Are we in verses 12 now?
Tuko katika mstari wa 12 sasa.
The Bible says, now Peter went to the house of Mary where many had gathered and were praying.
Biblia inasema Petro akafika nyumbani kwa Mariamu ambapo wengi walikuwa wanaomba kwa ajili yake.
Verses 13.
Katika mstari wa 13.
My God, verses 13 comes.
Katika mstari wa 13 sasa inakuja,
And Peter knocked at the door of the gate,
naye alipobisha kilango cha lango,
and a damsel came to hearken, her name Rhoda.
kijakazi jina lake Roda,
Peter reaches the house of Mary.
Petro akaifikia nyumba ya Mariamu.
They are busy praying.
Wako wabize wanaomba, Baba, mkomboe Petro, sikia maombi yetu, ee Mungu, jibu maombi yetu Baba.
Father, deliver Peter. Hear our prayer, O God. Answer our prayer, Father. Verse 13 says, Peter is at the gate.
Katika mstari wa 13 nasema Petro sasa yuko mlangoni,
And Peter knocks at the gate.
naye Petro anapiga hodi pale mlangoni,
Hallelujah.
anagonga kama hivi, anagonga kwa nguvu sana.
Hallelujah. The Bible says the damsel by the name of Rhoda
Biblia inasema kijakazi ambaye jina lake ni Roda
heard the knock.
akasikia ile hodi.
The church is busy praying.
Kanisa bado liko busy linaomba, wako busy wanaomba ndani ya nyumba, wanaomba ndani ya nyumba.
They are busy praying in the house. They are busy praying in the house. When she went to the gate,
Yule Roda alipokwenda pale mlangoni,
the knock continued.
yule kule Petro anaendelea kupiga hodi, anagonga,
Says, who are you?
anauliza wewe ni nani?
Let's pause a little bit.
Ngoja kwanza tuweke koma pale kidogo.
You see, it's very important when you hear a knock to ask, who are you?
Ni muhimu sana unaposikia mtu anagonga mlango uulize kwanza wewe ni nani.
Don't just open the door because you hear the knock. You just open the door. You open the door for thieves.
Usiwe tu kielele unaenda tu kufungua mlango, unaweza kufungua mlango kwa majitu mengine.
So when you knock the door, you hear and says, who are you? And they say, we are thieves. Say, go away.
Unapogonga mlango, anaweza unapouliza wewe ni nani, unaweza kusikia kwamba mtu anaweza kusema kwamba sisi ni wezi, hapo sasa wewe ndio unakimbia.
You understand? So if you don't ask, you just open the door. You know, the thieves will come in.
Kama uulizi kwamba wewe ni nani, wakati unaposikia hodi inapigwa, unaweza kushangaa unafungulia wezi wanaingia ndani, wanavamia.
Let us also teach our children.
Kwa hivyo ndio tuwafundishe watoto wetu pia
When somebody is knocking at the door, don't just open, ask them, who are you, sir?
kwamba mtu fulani anapogonga katika mlango usifungue tu, lazima uulize kwanza wewe ni nani.
Who are you, mama?
Wewe ni nani mama?
And they'll tell you, no, I'm Auntie Jane.
Atakwambia hapana, mimi ni shangazi Jeni.
I'm Uncle Peter.
Mimi ni mjomba Peter.
You see, the children who are taught, they will not just open the door. They'll go back in the house and say, Mama, Mama, Auntie Jane is at the door. Uncle Peter is at the door.
Watoto waliofundishwa vizuri hawaendi, hawatafungua mlango kwanza, wanarudi kwanza kwa mama, ambia mama, shangazi Jeni yuko mlangoni au mjomba Peter yuko mlangoni.
Then Mama gives the authority. Okay, open for her. Okay, open for him.
Kwa hiyo ili mzazi atoe yeye mamlaka au ruhusa kwamba sasa sawa, nenda kamfungulie.
Hello? Hello? Listen. Your heart has got a door.
Moyo wako una mlango.
So be careful who you open the door of your heart to.
Kuwa makini na yule unayemfungulia huo mlango wa moyo wako.
That is why you must ask a question, who are you?
Kwa hiyo ndio sababu lazima uulize swali kwamba wewe ni nani?
Imagine it's the devil.
Fikiri kama itakuwa ni shetani.
He knocks at the door of your heart.
Anagonga mlango wa moyo wako.
Without asking, just open.
Wewe uulizi wewe ni nani, unafungua tu.
He will just come in.
Anaingia mzima mzima huyu.
And the next thing you see, things begins to go down.
Na unaanza sasa kuona vitu vinaanza kushuka chini, haviendi.
So you ask a question.
Kwa hiyo lazima uulize swali. Unaposikia mtu anapiga hodi,
Someone is knocking at the door of your heart, you ask a question.
anagonga mlango wa moyo wako, unauliza swali, wewe ni nani?
Who are you? If you say, mimi ni shetani,
Na akisema kwamba I am the devil,
then you say, I in the name of Jesus,
sasa na wewe unaanza kusema kwa jina la Yesu toka.
go away. You see, Paul says, don't give the devil a foothold.
Paulo anasema usimpe shetani nafasi.
Ephesians 4 verse 27. He says, don't give the devil chance.
Efeso sura ya 4 mstari wa 27 anasema usimpe shetani nafasi.
Don't give him.
Usimpe.
Even if he's crying, no, me, I'm dying outside. Please open for me, please.
Hata kama atakuwa analia yuko kule nje, nakufa hapa nje nifungulie, usimpe hiyo nafasi.
Don't open for him. Hello? Because once you open for him, he will steal, kill, and destroy.
Na kwa sababu mara tu utakapompa hiyo nafasi, ataua, ataharibu na kuchinja.
So turn to your neighbor and say, guard your heart jealously.
Mgeukie jirani yako, linda moyo wako sana.
Hallelujah. Okay, now let us continue.
Twende tuendelee.
Are you in verses 13?
Huko katika mstari wa 13
Acts 12 verse 13.
Katika Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 13.
So Peter knocks at the gate.
Wakati Petro alipokuwa anagonga kwenye mlango,
And the damsel Rhoda asks,
na yule kijakazi aitwaye Roda
says, who are you?
akauliza, wewe nani?
Who are you?
Nani?
He says, I am Peter.
Akasema, mimi ni Petro.
I am Peter.
Mimi ni Petro.
The Bible says in verses 14. Let's go to verse 14.
Biblia inasema katika mstari wa 14, twende pale mstari wa 14.
Verse 14, let's go there.
Twende pale katika mstari wa 14.
Says, and when she knew Peter's voice,
Alipoitambua sauti ya Petro,
she opened not the gate for gladness,
hakulifungua lango.
but ran in and told them that Peter stood before the gate.
Hakulifungua lango sababu ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango.
They are busy. Father, deliver Peter.
Wako bize wanaomba, Baba mkomboe Petro.
Hear our cry, oh God, Peter is in prison.
Sikia maombi yetu, Petro yuko gerezani.
And the young girl Rhoda hears Peter's voice.
Na huyu msichana Roda aliposikia sauti ya Petro,
The Bible says, because of joy, she did not open the gate.
kwa sababu ya furaha hakulifungua lango kwanza.
She ran back in the house.
Alikimbia ndani ya nyumba kwanza.
He says, sir, madam, sir, listen, stop praying. Hey, hey.
Akawaambia, sikilizeni wenzangu, sikiliza, sikiliza. Acheni kwanza kuomba.
Hallelujah. Open the door. She was not mad. She was just okay.
Kabla hajaenda kufungua mlango, huyu binti hakuwa mwenda wazimu.
But now she comes with the good news that Peter is at the gate. God has heard your prayers. Peter is at the gate. And they say, hey, you are mad.
Lakini sasa anakuja na habari njema, anakuja na habari njema, anawaambia. Sasa anaonekana kuwa kumbe sasa ana wazimu.
But I came to tell you, this must not be your portion.
Na nimekuja kuambia ya kwamba hii haipaswi kuwa opposition.
Portion, portion.
Haipaswi kuwa sehemu.
Because when you pray, you believe God. God will answer. You see, He's a God of miracles.
Kwa sababu unapomuomba Mungu lazima uamini kwamba Mungu yeye anajibu maombi, kwa sababu Mungu yeye anafanya miujiza.
And this is a miracle that is happening.
Na hii ndiyo muujiza ambao unatokea.
God answering their prayer.
Mungu anajibu maombi yao.
And they are telling Rhoda, you are mad.
Na wao wanamwambia Roda kwamba wewe una wazimu chizi.
And I'm sure this young girl, Rhoda, could go, am I mad?
Na inawezekana hata huyu Roda naye pia akaanza kujichekicheki kwamba ni kweli mimi nina wazimu au nini?
How come? Am I mad?
Kwamba hii inawezekanaje? Nimeshikwa na wazimu ghafla hapa.
But the knock continued.
Lakini kule ile hodi pale mlangoni iliendelea.
Listen to what they said.
Sikiliza alichosema.
Some said, you are mad.
Wengine walisema kwamba wewe una wazimu.
But she consistently affirmed. But she was saying, even if you are saying I'm mad, but Peter is at the gate. It is Peter who is at the gate. And I said, you are mad.
Lakini yeye aliendelea akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo, kwamba Petro yuko pale mlangoni, hata kama nasema kwamba mimi ni
Even if you say that I am mad, but I have heard his voice, it is Peter who is at the gate.
hata kama mnasema kwamba mimi ni chizi, nina uhakika ninachosema kwa sababu nimesikia sauti yake, Petro yuko mlangoni.
Then they said,
Na sasa wakasema
it is his angel.
ni malaika wake. Yaani wanasema huyo sio Petro bali ni malaika wake.
Are you in Acts chapter 12?
Huko pale katika Matendo ya Mitume sura ya 12.
Are we together in Acts chapter 12?
Tuko pamoja katika Matendo ya Mitume sura ya 12.
Is Acts chapter 12 ministering to you?
Hii sura inakuhudumia wewe.
Is it ministering to you?
Inakuhudumia wewe kweli.
Are you seeing yourself in Acts chapter 12?
Unajiona mwenyewe katika hii sura ya 12.
Amen? Some said, uh-uh. Oh, now we know. It must be his angel.
Mwingine anasema sasa kumbe tunajua huyu sio Petro, itakuwa ni malaika wake.
That made me to start thinking
Hiyo ambayo ilinifanya mimi nianze kufikiri
that to every believer, every child of God, God has assigned an angel.
katika kila muumini Mungu amemweka malaika fulani.
Because for these people to say it must be his angel,
Kwa sababu kwa watu hao kusema ya kwamba huyo sio Petro bali ni malaika wake,
they understood God sends his angels upon his children.
hii inamaanisha hao walikuwa wanajua kwamba Mungu ana tabia ya kuwatuma malaika wake kwa waumini,
And the angels are there to minister to you.
na hao malaika wanakuwepo pale kwa ajili ya kukuhudumia wewe.
When we are praying and we are asking God for things, it is the angels of God that God assigns and brings answer to your life and to my life.
Tunapomwomba Mungu katika imani, Mungu anaachilia na kuwatuma malaika wake kwenye maisha yetu.
You must know you have an angel.
Lazima ujue ya kwamba unaye malaika.
I am saying you must know.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Ayubu Makwali wa kanisa la Gospel Assembly Church. Tuko hapa Kihonda, Morogoro, Tanzania. Ninajua wengine mnanifahamu kwa sababu sio mara ya kwanza kuonekana katika channel ya Promover, na ambapo imekuwa ni baraka kubwa sana tangu mwanzo wakati tumekuwa tumeshirikiana wakati wa ushuhuda, na sasa namshukuru Mungu kuwepo tena kuleta neno la Mungu kwenu na kuona namna gani ambavyo tunaweza kuendelea kushirikiana na kuwa pamoja pia. Awali ya yote nashukuru sana Promover TV ambavyo wanafanya kazi nzuri kupitia sisi watumishi wa Mungu na wao pia katika utumishi wao kuifikisha injili ya Yesu Kristo mahali ambapo Bwana Yesu amekusudia na namna ambavyo Bwana Yesu amekusudia pia. Namshukuru sana Jacktan Msafiri pamoja na timu yote ya Promover TV. Lakini pia kwa namna moja au nyingine Promover TV wamekuwa msaada mkubwa sana katika huduma hii. Na ninaamini katika huduma zingine sehemu sehemu mbalimbali. Na kama ambavyo mnaona kupitia Promover TV tumeweza kufahamiana na watu kutoka katika maeneo mbalimbali ya ulimwengu ambao pia wamekuwa msaada kwetu kupitia Promover TV. Wameona na kuguswa na ule uhitaji ambao tulikuwa nao mara ya kwanza kama kanisa na namna ambavyo wameshiriki katika kuifanya kazi ya Mungu pamoja na sisi kwa sehemu ile ambayo wamefanikiwa. Kama vile ambavyo tunafahamu kupitia Promover TV wapo watu ambao wametusaidia katika maeneo mbalimbali kuifikisha kazi hii katika jiografia inayoonekana sasa hivi.
kwa maana ya jengo letu, lakini pia na vile ambavyo tunaonekana katika utumishi wa Bwana. Kama tunavyoona, wapo watu ambao walikuwa wametoa sadaka zao na michango yao kwa ajili ya ujenzi wa jengo. Wengine walitoa pesa kwa ajili ya kununua mabati, wengine walitoa pesa kwa ajili ya kununua simenti, wengine wametoa pesa zao kwa ajili ya kununua viti. Wapo watu wametoa pesa kununua viti 30, kununua viti 10, kununua viti sawasawa na vile ambavyo wamejaliwa na Mungu. Kwa namna moja au nyingine tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hao na tunamtukuza Mungu kwa ajili yao. Yamkini isingekuwa kukutana kupitia Promover TV, kwetu inawezekana tungekuwa na safari ndefu ya kufikia pale tulipofika hata sasa hivi. Ingawa hatusemi ya kwamba safari yetu imekwisha kufika mwisho, kwa sababu bado tuko duniani na bado tuko katika utumishi, bado tunayo mahitaji na kusudi la Bwana bado lingali pamoja nasi katika maisha haya. Hivyo nataka kuchukua pia nafasi hii kuwashukuru wale wote ambao mmehusika kwa namna moja au nyingine, mahali popote mlipo, kuifikisha kazi hii mahali ambapo imefikia. Jengo hili lilikuwa halina mabati, sasa lina mabati. Jengo hili lilikuwa sehemu yote ya ndani kulikuwa kuna sakafu, lakini sasa angalau kuna sakafu sehemu fulani, na ingawa bado kuna sehemu nyingine imebaki. Kwa namna hiyo niwaombe tu kwamba msichoke kumtumikia Mungu pamoja nasi, kumtumikia Mungu pamoja na ufalme wake tukiwepo bado hapa duniani, maana bado ametupatia uhai. Huduma hii bado inaendelea, na sasa kama hivi ambavyo umeona tumekuwepo katika kongamano hili na semina, mafundisho ya neno la Mungu kama hivyo, watu wanazidi kuinuliwa, watu wanazidi kufunguliwa, watu wanazidi kuponywa, watu wanazidi kuimarika katika kumjua Bwana. Hilo ndilo kusudi ambalo tumeitiwa na Bwana. Watu wanapokea uamsho, wanapokea urejesho kwenye maeneo mbalimbali. Ninaamini kupitia mafundisho haya hata wewe ulioko mbali na Tanzania, ulioko mbali na Morogoro, unabarikiwa nayo. Ulioko mbali na Kihonda, unabarikiwa nayo. Yanakuponya, yanakufaa kujengwa katika roho na katika nafsi. Hivyo tu tunaendelea kukuomba wewe ambaye tangu mwanzo umeshiriki pamoja nasi, na wewe mwingine ambaye ni mara ya kwanza pengine ndio tunafahamiana kupitia Promover TV, ninakuomba ushiriki pamoja nasi ili kwamba tuweze kumtumikia Mungu katika huduma hii kwa kadiri ambavyo Mungu amekupa kipawa, amekupa uwezo, amekupa mali na vinginevyo, ili kwamba tuweze kumtumikia na kuishi kwa usahihi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaendelea kuwaomba support yenu ya maombi, mali na fedha na vinginevyo, kama vile ambavyo tunafahamu na ninavyowaambia kwamba huduma hii bado ina uhitaji mwingi. Ina uhitaji kama mnavyoweza kuona jengo letu hili bado halijaisha. Ina uhitaji wa vyombo vya muziki, ina uhitaji zaidi wa viti vya kutosha zaidi kulingana na ukubwa wa jengo na namna ambavyo tunataka kumtumikia Mungu, ujazo wa watu kuwepo kanisani. Ina uhitaji wa mambo ya kupata maeneo ya ardhi, kwa sababu tuko na maono mbalimbali, maono ya kutengeneza shule ya awali, maono ya kujenga shule ya Biblia, tunayo maono ya kufungua shule ya muziki, tunayo maono ya namna hiyo. Kwa hiyo haya mambo yote yanahitaji maombi yako, yanahitaji uwezo wa support yako, kwa sababu Mungu ametuweka kuwa kama familia. Sisi sote ni familia ya Mungu, ni wana wa Mungu. Tuna share katika ufalme wa Mungu, tuna share mambo ya Mungu ili kwamba kuifanya kazi ya Mungu na ufalme wa Mungu uweze kusonga mbele. Hivyo tunakusihi sana kwa namna moja au nyingine, kwa ajili ya maombi yako na support yako ya fedha na mali na ushauri, kwa vyote vile unavyoweza kutusaidia ili kwamba tuweze kufanya kazi hii iweze kufikia kwenye ile hatima ambayo Mungu ametutuma. Tunayo maono ya kuhubiri Injili sehemu tofauti tofauti, vijijini na mijini pia. Tunahitaji vitendea kazi, tunahitaji magari, tunahitaji vyombo vya muziki vya kutosha katika uwezo wa kufanyia hiyo kazi ya namna hiyo. Mtuombee sana na kutusapoti kwa kadri ya vile ambavyo mnaweza. Kiu yetu ni kumfanya Kristo atambulike katika mioyo ya watu na kwenye maisha ya watu. Kiu yetu ni kuona jamii kubwa ya watu wanaokolewa, na wanaponywa, wanamjua Kristo. Huo ndio moyo tulionao. Kwa hiyo wewe ambaye unatutazama na kutusikiliza mahali popote ulipo, ungana na sisi kuweza kuyafikia haya ili kwamba tuweze kumtumikia Mungu pamoja. Na unaweza kuitumia nambari ya simu ambayo inatokeza hapo chini ya skrini yako au simu yako au kifaa chako unachokitumia kututazama, ili kuwasiliana na sisi kwa njia ya WhatsApp, au kupiga kwa namna ya kawaida au kututumia message. Hiyo hiyo namba unaweza kutupigia nayo na kutuma ujumbe wako kama una uhitaji wa maombi, ushauri, maoni na mambo ya kiroho Kwa sababu ndizo kazi zetu tunazozifanya. Karibu sana, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Ni maombi yangu ya kwamba Mungu aseme na wewe moyoni mwako kadiri ambavyo anaona kuwa ni vyema na kadiri alivyokutuma kwa ajili ya maisha yetu na maisha ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki sana. Amen.